Nyeusi nyeusi, kuita nyekundu nyekundu. Kitendo alichokifanya Askofu Gwajima, jambo la kwanza, kwa mujibu wa uchambuzi wangu, Askofu Gwajima alidhamiria kuichonganisha serikali ya Mama Samia Suluhu na wananchi ili watu waache kuwa na imani na serikali. Kitendo cha Askofu Gwajima kujitokeza hadharani na kuwaambia Watanzania kwamba chanjo hii mnayokwenda kuchanjwa haijafanyiwa utafiti, chanjo hii mkiitumia italeta madhara, hilo jambo ni a very big if not huge insubordination kwa mamlaka za nchi. Na Mheshimiwa Spika, mimi nasema naungana na Mariam Ditopile, adhabu zitakazotolewa kwa Askofu Gwajima kwa hili zisiishie hapo. Hata huyu Halima Mdee aliyekuwa mbunge wa Kawe hajawahi kutufanyia vitimbi vya namna hii anavyovifanya Askofu Gwajima. Hili jambo Mheshimiwa Spika, nataka niseme kwa dhati kabisa, limetufedhehesha. Na mimi nilikuwa nashangaa sana kwa nini chama changu mpaka leo wamekaa kimya, hawajachukua hatua. Mwanachama anafikia stage ya kufanya haya mambo mazito mpaka spika unaamua kumuita. Chama cha Mapinduzi kile tunachokijua. What is wrong with my party? Kuna shida gani Mheshimiwa Spika? Jambo hili ni kutaka kukwamisha mipango. Mbona hivi nilikuwa najiuliza, kuna amesema Kilumbe Ng'enda, Rais Magufuli kama Mungu angekuwa amemtunza hai mpaka leo, Gwajima angeweza kufungua mdomo wake na kuleta hizi chokochoko? Na Mheshimiwa Spika, mimi nakwambia wabunge tuko hapa. Kama kuna mbunge anafikiria kwamba atatumia forum kwa sababu tu hakupendezwa na Rais Samia kuwa madarakani, wallahi nakwambia tutadili naye. Sisi tutadili naye. Mheshimiwa Spika, nataka nikwambie kama kuna mtu alikuwa anategemea kupata mamlaka serikalini, imetokea bahati mbaya wote hatuwezi kuwa mawaziri, walioko mawaziri ukaanza kuwachokonoa, wallahi nakwambia tutadili na wewe. Mheshimiwa Spika, ninasema ikitokea mmoja wetu anataka kujenga umaarufu binafsi badala ya umaarufu wa taasisi na kulinda mifumo ya taifa letu, Mheshimiwa Spika, nakwambia kabla hawajaja kwako tutatuangana makonde huko, tuweke heshima. Mheshimiwa Spika, nimalize kwa kusema pamoja na kwamba mimi naunga mkono maazimio yote ya bunge yote, nimemshauri rafiki yangu Jerry Silaa kwa dhati ya moyo wangu ninalisema, moja ya marafiki zangu wa karibu sana Jerry Silaa, na hata tukio lilipotokea nilimwandikia ujumbe, anajua, zaidi ya mara tatu, na ninalisema kutoka kwenye from the bottom of my heart. Tusiposimama kushauriana kwa lengo la kuelekezana, sisi bado vijana, nina imani Jerry atakutafuta Mheshimiwa Spika, nina imani atakutafuta kwa wakati wake, pamoja na kwamba amechelewa chelewa, nina imani atakuja Spika. Akija baada ya haya, wewe mpokee kama baba, akiomba radhi mpokee, kwa sababu ninajua Mheshimiwa Spika, wakati mwingine kuna mambo yanatokea hapa, mtu unashindwa kuelewa, huyu ni huyu ninayemjua, unajiuliza maswali. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, mimi binafsi nikushukuru sana na nikupongeze sana kwa namna ambavyo umesimama kulinda heshima ya muhimili huu. Ukiacha muhimili huu udharauliwe, hata huko nje heshima yetu sisi wabunge haitaonekana. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema maneno haya, ninataka nimtie moyo rais wetu aliyeko madarakani, asije akadanganywa na mtu. Hatuwezi wote kuwa mawaziri. Mawaziri walioko tuwaheshimu, tuwaunge mkono. Hatuwezi wote kuwa mawaziri. Ikitokea hatujapata nafasi, tusiwe chanzo cha kuanza kulidhalilisha baraza la mawaziri na kumdhalilisha rais. Mimi nakwambia Rais Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Spika, nguvu yake kwa umma ni kubwa, wananchi wanampenda. Haijawahi kutokea katika historia ya taifa fedha zinapelekwa kwa wananchi kwa kiwango hichi anachofanya Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ninaomba jambo moja, Mungu aendelee kulibariki taifa letu, Mungu aendelee kuulinda umoja na mshikamano wa taifa letu. Mungu amlinde rais wetu na mihimili yake yetu mitatu, ukiwemo wewe Spika. Wasalamu alaikum. Ninaomba.